الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون الكرام، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika watakaofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wamchao Allah azza wa jalla.
Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ametuumba, atujua uzuri kuliko yoyote yule. Allah subhanahu wa ta'ala akatufaradhishia faraid na akatuwekea sunan kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini haijatosha, bado Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi faradhi na katika hizi sunna anatuwekea misimu, misimu ambayo hizo faradhi huzidishwa maradufu na hizo sunna wakati mwingine huzidishwa maradufu. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ametuumba na yeye atujua uzuri, anafahamu sisi tuna mapungufu makubwa, anafahamu sisi tuna kasoro nyingi. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea hii misimu ili mema yawe juu kuliko maovu. Tangu hapo amejalia jema moja kwa 10, ovu moja unalipwa kwa hilo ovu moja, lakini jema moja kwa 10. Lakini ndani ya Ramadhan tunapewa ila 700 dhifin, tunalipwa mpaka mara 700 au zaidi kwa jema moja. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajua mimi na wewe tuna mapungufu. Sasa haya au hizi thawabu akituzidishia siku ya kiyama, huenda zikawa nzito, ikawa mizani ya upande wa mema ikawa na uzito kuliko upande wa maovu. Ikhwata al-iman, leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, siku ya 19 ama Ramadhani ya 19, tukiwa ukingoni mwa mwisho la 10 la pili, tukielekea 10 la mwisho, 10 ambalo ni bora, masiku 10 ya mwisho wa Ramadhan, hasanyu siku zake ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, itakuwa turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Katika hadithi maarufu huenda imesomwa zaidi ya mara kadhaa ndani ya mwezi huu juu ya mimbari hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akipanda mimbari akisema amin, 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 aliulizwa akajibu, lakini kipengele ambacho nakigusa, raghima anfu rajulin adrakahu Ramadan au dakhala alayhi Ramadan fansalakha qabla an yughfara lah, ameangamia mtu ambaye Ramadhani imemdiriki kisha Ramadhani ikaisha kabla yeye kusamehewa madhambi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu ameangamia, ameangamia. Tusiwe miongoni mwa hao walioangamia, kwa sababu Waislamu Ramadhani tumeanza kwa kasi, lakini kila masiku yanaposonga twakimbia misikiti, twakimbia tarawih. Misikiti imekuwa kama tulikuwa safu 5, leo ni 3, na huenda mpaka isha tutakuwa 2 ama 1. Tukimbia misikiti. Wallahi yatakiwa haya masiku ya mwisho ndio tuujaze msikiti, ndio masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wewe ama mimi na wewe tukiwa twasomea kitu ama twapambania kitu, mwanzo ndio unakuwa na kasi ama mwisho? Kwa sababu mwisho kuna zawadi ya mtu wa kwanza, mshindi wa kwanza, ama mwisho kuna zawadi kwa sababu kuna vyeti, lazima utengeneze cheti chako. Sasa kwa nini Ramadhani tusitengeneze vyeti vyetu vikawa vizuri vikatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Cheti chako unakitengeneza wakati ili ukapate kazi, ukipeleka ofisi yeyote ionekane una maksi nzuri. Sasa takiwa cheti chako cha Ramadhan ukiweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama ikichomolewa, ukipewa kwa mkono wa kuumeni, kweli huo una maksi nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, nimezunguka lakini mada yangu naigusa siku ya mwisho.
Yaumul hasra, siku ya majuto, siku ambayo mwanadamu ataitamani walau apewe lahdha, wakati roho yake inatoka, akionyeshwa makazi yake, anatamani lau Allah subhanahu wa ta'ala amregeshe, ampe muda mfupi aweze kuwa katika watu wema. Lakini ajali ya mtu ikifika, Allah hawezi kumregesha. Siku ya majuto. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni hiyo siku ambayo nafsi haitoifaa nafsi nyingine. Leo usidanganywe na huyu, ukashughulishwa na huyu, huyu rafiki yako akakushughulisha katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika khairat, wakati siku ya kiyama hatokufaa. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo nafsi haitoifaa nafsi nyingine kwa chochote. Wala yuqbalu minha shafa'a, wala nafsi haitokubaliwa maombezi kuombea nafsi nyingine. Wala yukhadhu minha adlun, wala haitochukuliwa komboleo. Mtu atoe chochote aikomboe nafsi fulani, haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata utoe thawabu zako, utoe mema yako, ili Allah subhanahu wa ta'ala mkomboe mtu huyu aliangamia katika moto wa Jahannam, Allah hakubali komboleo lolote. Iogopeni hiyo siku. Wala hum yunsarun, na tuiogope siku hiyo ambao wale muqassirun, wale madhalimun, wale dhullam hawatunusuriwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, yaumul hasra, siku nzito, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ni siku yaumul fasl. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, hadha yaumu la yantiqun, hii ni siku ambayo hazungumzi yoyote, siku ambayo haneni mtu yoyote ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yaumu la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, hii ni siku ambayo hatozungumza yoyote wala hawatopewa ruhusa mtu yoyote kujitetea. Hakuna muda huo, hakuna nafasi hiyo. Wailu yawma idhin lilmukadhibin, ole ole wao siku hiyo wale wenye kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yaumul fasl jama'nakum wal awwalin, hii ndiyo siku ya upambanuzi, itapambanuka ni nani mwenye mema, ni nani mwenye maovu. Hadha yaumul fasl jama'nakum wal awwalin, tumekukusanyeni nyinyi umma wa mwisho mpaka watu wa mwanzo. Leo ndo kinajulikana mbivu na mbichi. Fa in kana lakum kaidun fakidun, Allah anasema fa in kana lakum kaidun, kama kweli nyinyi mna hila, mna ujanja, hebu nifanyeni ujanja wenu, nifanyeni hila hizo. Leo tunamfanyia Allah hila hapa duniani. Taswali, hamna shida bana. Ramadhani huo ndio unaonekana msikitini. Baada ya Ramadhani wao ukimbia msikiti. Tunamfanyia Allah hila. Hila tunamwabudu tukitaka, hatumwabudu tukitaka. Allah anasema fa in kana lakum kaidun, leo hii kama una hila yoyote fanyeni, nifanyeni hizo hila. Wallahi hakuna hila yoyote tunaweza kuifanya siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, siku ambayo kila mtu atakuwa kimya, minong'ono itakuwa inasikika, lakini hakuna mtu anaweza kunyanyua sauti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma hadithi kisha akaisoma aya hii. Allah tabarak wa taala asema katika surati Maryam, wa andhirhum yawm al-hasra wa andhirhum yawm al-hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun.
Waonye watu wako ewe Muhammad, waonye umma wako ewe Muhammad kutokana na siku ya majuto, yaumul hasra, siku ya majuto, siku ambayo idh qudiya al-amru, pindi ambapo jambo litahukumiwa wakajulikana wa peponi na wa motoni, wa hum fi ghafla, na leo wao wako kwenye ghafla, wa hum la yu'minun, na bado wao hawaamini kwamba hiyo siku itafika, watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watahukumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tumeghafilika, bado tumelala, bado hatuoni kwamba masiku tunayo machache kwenye dunia hii. Tuna masiku ya kuishi kaburini. Ima ni mema utapewa wema wako, kama ni maovu utalipwa kwa maovu katika kaburi lako. Ikhwata al-iman, yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wa lahum al-la'natu wa lahum su'u ad-dar. Hiyo siku haitawafaa madhalim udhuru watakaotoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujitetea watakapojitetea hakutowafaa. Walahumul la'na, na wanalaana, wana ghadhabu za Allah, hawatakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Walahum su'ud dar, na watakuwa na maishio mabaya, nyumba mbovu. Waliyadhu billah, Allah tuepushe na nyumba mbovu. Ikhwata al-iman, hivi sasa tuna muda wa kuyaepuka majuto ya siku ya Kiyama. Tutumie muda huu uzuri, tutumie nafasi hizi tunazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka leo tuna afya, tuko ndani ya Ramadhan, haupo hospitali, haujalala kitandani, una nguvu, unatembea, Allah amekupa uwezo, umefunga. Tumia uzuri nafasi hii. Wengi waliitamani, lakini tumewazika ndani ya Ramadhani, wengine kabla ya Ramadhani, na huenda tukazikana, ima mimi ama wewe ama yule, tukazikwa kabla ya Ramadhani kuisha. Tutumie nafasi hii uzuri, tusije tukajutia tukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wale watakaosema rabbi irji'un, rabbi irji'un, ewe Mola wangu naomba uniregeshe nirudie duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili mimi nikafanye yale mema ambayo nimeyaacha, nilikuwa nikikumbushwa lakini nikayaacha. Naomba uniregeshe Mola wangu ili niregee nikayafanye hayo mema. Lakini hakuna nafasi. Tusiende tukajuta. Atakayejuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, law anna li karratan fa akuna min almuhsinin. Baada ya kuonyeshwa njia ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, anasema law anna li karra, lau ningepewa nafasi nyingine, chansi ya mwisho, ili niwe katika watu wema. Lakini hakuna hiyo nafasi mbele ya Allah, hakuna nafasi hiyo tena. Lakini bado mtu atasema laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Mtu anaona siku yake ya mwisho, malakul mauti anamuomba Allah tabarak wa taala, lau Mola wangu ungenichelewesha muda kidogo tu, sekunde chache, ili nitoe sadaka na niwe miongoni mwa watu wema. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Allah hacheleweshi nafsi ajali yake ikifika, hacheleweshi. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Ana ujuzi wa yote tunayoyafanya. Unayafanya sirini, gizani, umejifungia chumbani, popote, Allah ana habari yote, hatuwezi kumficha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke sasa hivi, nakumbuka nafsi yako, jikumbushe kufanya mema. Siku hiyo utakumbuka na utatamani lau ungetumia fursa hii ungefanya mema kwa ajili ya maisha ya kudumu ya akhira. Allah anatuambia wajia yaumaidhin bijahannam, na siku hiyo jahannam itakokotwa, italetwa jahannam, watu wataishuhudia jahannam.
Semaje? Wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Siku hiyo mwanadamu atakumbuka moto huu wa Jahannam, lau ningefanya mema, wa anna lahu dhikra. Na kukumbuka huko kutamfaa nini? Hakutonifaa wala haitokufaa kukumbuka siku hiyo ya Kiyama, haitokufaa ndugu zangu katika imani. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, atasema ewe Mola wangu, ewe majuto yangu, lau ningetenda mema kwa sababu ya nafsi yangu leo, lau ningetenda mema katika maisha ya dunia kwa sababu ya maisha haya ya kudumu, maisha ya akhira. Kumbuka sasa, zinduka sasa. Ramadhani kisha usiukimbie msikiti. Ramadhani kisha usikimbie kufanya khairat, dumu katika khairat. Kama wewe ni mtu wa sadaqat, usikimbie kutoa sadaka baada ya Ramadhani. Sadaka si ya Ramadhani pekee, toa sadaka kwa wingi, fanya mema kwa wingi. Kumbuka sasa, kabla haijafika siku hiyo ambayo utakumbuka, lakini ukumbusho hautokufaa. Utatamani lao ungefanya mema kwa sababu ya maisha ya kudumu, lakini hautakuwa na nafasi. Ndugu zangu katika imani, hakuna nafasi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwishoni ni peponi ama ni katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum, hawatahukumiwa watu wakafa wala hawatokhafifishiwa adhabu yake. Bali anatuambia katika surati Nisa, kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Subhanallah, hawatokufa, kila ngozi zao zinavyokufa, ngozi za hisia za juu zinavyokuiva na kwisha, tunawabadilishia ngozi zingine ili wazidi kuonja adhabu. Ndugu katika imani, siku ni nzito. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wale ambao yaabudunahu hatta ya'tiyana al-yaqin, tunamwabudu Allah mpaka yaqini tupate, mpaka maisha ya mwisho, pumzi ya mwisho, huo ni mwenye kumwabudu Mola wako. Siku ni nzito ndugu zangu katika imani. Yaumul hasra, siku ya majuto. Haitotufaa majuto, bali itatufaa leo tukitenda mema. Siku ambayo yule uliyomfanya rafiki yako aliyekushughulisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika surati al-Baqara, idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab fataqatta'at bihim al-asbab. Wakumbushe wa Muhammad pindi siku hiyo ambayo wale waliofuatwa watawakana wale waliowafuata. Tena kipindi hicho washauona moto wa Jahannam, lakini kila mtu anakana, mimi sikukushughulisha bana, wewe mwenyewe ndio ulinifuata, sikukuamrisha wala sikukulazimisha, ilikuwa ni khiari yako. Watasemaje wale waliofuata waliokanwa? Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna, lau tungepata muda mdogo turejeshwe duniani na sisi tuwakane kama leo wanavyotukana, tuwakane, tuwe mbali nao kama leo wanavyotukana na wao. Allah anasemaje? Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, hivyo ndivyo Allah anavyowaonyesha matendo yao kuwa ni majuto juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, na wao si wa kutoka motoni, watadumu humu milele. Ikhwatal iman, hii siku ya hasra tusiwe ni wenye kujuta na kuuma mikono kama mtu atakavyouma mkono wake. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, kumbuka siku hiyo ambayo mwanadamu atauma mkono wake na vidole vyake. Yule dhalimu atauma vidole vyake. Anasemaje? Ya laitani ittakhadtu ma'a Rasuli sabila. Majuto yangu mimi, lau ningechagua njia ya haki, nitembee pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitembee pamoja na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya laitani, ya wailata, majuto yangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, lau mimi nisingemfanya fulani rafiki. Laqad adallani, hakika amenipoteza, ani dhikri baada idh jaani, amenipoteza kutokana na utajo wa Allah na dhikri ya Allah pindi utajo uliponifikia. Ulifikiwa na utajo, swali bana, fanya kadha, fanya kadha, na nao bana, chana nao bana, nao kamfuata. Laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani. Lakini haitokufaa majuto, lakini bado watu watakukana. Leo kijana wa Kiislamu wavaa hovyo, wanyoa hovyo, binti wa Kiislamu umetupa hijab, tena mpaka kuna watu wanawatetea haki za binadamu, sijui wanakujubika maguo, si haki zao, wapende uhuru wao. Siku ya Kiyama watawakukaneni, watawakana, watena watawauliza, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, anahnu sadadnakum anil huda, hivi kwani ni sisi ndio tulikuzuieni kufuata uongofu ulipokujieni? Bal kuntum mujrimin, bali nyinyi mlikuwa waovu tu, ndio maana mlitufuata. Msingekuwa waovu msingetufuata. Watu watakanwa siku ya majuto. Usisubiri siku hii ndugu zangu katika imani. Ndugu yangu Muislamu, dada yangu wa Kiislamu, usisubiri siku hii. Mche Mola wako, fanya yale ambayo Mola wako amekuamrisha, epuka yale ambayo Mola wako amekukataza. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni tena pasina kusahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Wallah, haitotufaa siku ya kiyama, bali ni ucha Mungu ambao tutauonyesha hapa duniani kwa kuyafanya maamrisho ya Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hisia zako zisikudanganye, shahawa zako zisikudanganye, matamanio yako yasikudanganye Muislamu. Ewe kijana wa Kiislamu, shahawa za muda mfupi, kuchemkwa na shahwa ukaona umwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ladha za dakika 5, 10, 15 zikawa ni zenye kukupeleka katika moto wa jahannam. Tudhibiti shahwa zetu na ucha Mungu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man daa ila dalalatin fa alayhi wizrun wa wizru man amila biha ila yaum al-qiyamah. Epukana na kulingania watu katika uovu. Juzi nakumbuka hichi kisa kimenijia tu. Kuna dada mmoja maarufu msanii, alishakuwa Miss Tanzania, na kama haya maneno yatamfikia amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Muislamu, nadai alifunga tena, anazungumza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwandishi anamuuliza kuhusiana na kamari, waonaje kuhusu kubeti? Anasema mimi sioni shida, sio haramu. Vitu vingine watu wanasema haramu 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 nyingi tunazijua, lakini kweli kitu ambacho mtu anafanya kisha anapata riziki, Mungu anaona kabisa huyu mwanadamu anajisaidia kwa hichi, alafu amwadhibu. Subhanallah, sijui anatumia akili gani, lakini ndio hivyo. Ameulizwa tena akatoa fatwa kama hiyo, si haramu. Ndugu yangu, usizungumze katika dini ya Allah pasina ilmu. Mtu akafanya kumbe ni makosa, ukajutia siku ya kiyama, tukajutia siku ya kiyama. Tena anasema si haramu.
Kina dada, si ni riziki wanapata? Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu wanapata pesa ya kujikimu. Kuna majambazi yanavunja benki, yanavunja maduka ya watu, yanachukua pesa, si anapata riziki? Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu wanapata pesa ya kujikimu. Sheria haiko hivyo. Dini imeharamisha kwa maslahi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, man daa ila dalala, yoyote atakayelingania upotevu, jambo lolote la upotevu, kumpoteza mtu, ukazungumza kwenye dini, ukauliza shei vipi, haramu, halali bana, mtu akafanya, umemwambia halali, mtu akafanya ni haramu, kumbe ni makosa. Wallahi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fa alayhi wizru, huyu aliyempoteza mtu ana dhambi ya hilo jambo, wa wizru man amila biha, na madhambi ya yule aliyekuwa anafanya kwa kitendo hicho, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Mathalan wewe baba hulei wanao vizuri, huamrishi katika hijab, huamrishi katika khairat, umetengeneza wewe tayari, umelingania kwa sababu hujakataza, umelingania kwa kule kunyamaza. Ukafa, wanao wakaishi katika mazingira hawana dini, watoto wao wakazaliwa, wajukuu zako wakaishi katika mazingira hawana dini, wa msingi ulianzisha wewe. Vitukuu vyako wakaishi katika mazingira hawana dini, vilembo vyako wakaishi katika mazingira hawana dini, vilembokeza mpaka hivyo ila yaumil qiyama, madhambi unayo, unayabeba, utajutia siku ya kiyama. Tunaona madogo ya kawaida, lakini si madogo. Tukionyeshwa vitabu tutaona majuto makubwa sana. Tusichukulie madogo katika hii dunia. Jambo likihusiana na dini lichukulie kubwa, usilidharau wala usichukulie dogo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu shetani. Shetani anatulingania sana, anatulingania, lakini siku ya kiyama atatukana. Anasemaje? Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li 'alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Shetani anatukana wazi wazi. Atasema shetani siku ya kiyama, lamma qudiya al-amru, baada ya jambo kuwa wazi, wa peponi wa peponi, wa motoni wa motoni, watu wataanza kumlaumu shetani. Wewe ulituahidi hivi, wewe kadha wa kadha wa kadha. Anawaambiaje shetani? Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq, Mola wenu alikuahidini ahadi ya kweli kwamba ukinitii nakupa pepo, ukiniasi nakupa moto wa jahannam. Alikuahidini ahadi ya kweli, lakini mimi wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nilikuahidini na nimekukhalifuni. Tena anawaambiaje? Wama kana alayya min sultan, mimi sikuwalazimisha, sikuwashika mikono, sikuwafunga minyororo, mimi nimekulingania tu ukafuata mwenyewe. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi nilikulingania tu ukanifuata, sikukufunga minyororo. Fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Tena akamwambia ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, nyinyi hamwezi kuninusuru, kunisaidia, wala mimi siwezi kuwasaidia, siwezi kuwanusuru. Lakini kumbukeni, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilishayapinga yale yote mlionishirikisha pamoja na Mungu, niliyakana tangu duniani, nilikukaneni kabisa. Alafu mwisho anawaambia inna adh-dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalimu wana adhabu yenye kuumiza. Anamaliza hivyo Ibilisi. Sisi tufuate waadi wa haki, ahadi ya Allah ya kweli, tufanye mema ili iwe ni sababu ya kuhurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye maovu ikiwa ni sababu ya kupata ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo Hukumiwa wa peponi, wakahukumiwa wa peponi na wakahukumiwa wa motoni, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ambayo ataletwa mauti, ataletwa kwa sura ya mnyama kondoo, kondoo mwenye mapembe, kisha atachinjwa mbele ya watu. Alafu Allah ananadi anasemaje? Ya ahlal jannati khuludun bila maut, enyi watu wa peponi dumuni, hakuna mauti peponi. Wa ya ahlan nar, na nyinyi watu wa motoni, khuludun fala maut, ni kudumu na adhabu, hakuna kufa. Kifo kishachinjwa, kifo kishachinjwa, hakuna kifo tena. Ni kudumu na mema uliyofanya na kudumu na maovu mtu aliyoyafanya. Ikhwata al-iman. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, tusiende kujutia. Mbele leo nisamee, malizie vipengele muhimu sana kwa muda umekimbia, lakini najua tukimbii kula, japokuwa kuna watu ofisini, ila naombeni tu tumalizie vipengele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha tusiende kujutia. Anatuambia la yadkhulu ahadun aljanna, hatoingia yoyote peponi, illa raa maq'adahu minan nar law asaa, hatoingia yoyote peponi isipokuwa mpaka aonyeshwe makazi yake motoni, lau angefanya maovu, lau angefanya maovu, kwamba anaambiwa umeingia peponi lakini ungeniasi makazi yako ingekuwa yale. Anaonyeshwa. Kwa nini? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, liyazdada shukran, ili yazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadkhulu an-nar ahadun, na hatoingia motoni yoyote, illa uriya maq'adahu min aljanna law ahsana, na hatoingia yoyote motoni ila mpaka aonyeshwe makazi yake peponi lau angefanya mema, kwamba unaingia motoni lakini ungenitii duniani makazi yako angekuwa yale pale peponi, makazi yako angekuwa yale. Kwa nini anaonyeshwa? Mtume anasema liyakuna alayhi hasra, ili yawe majuto juu yake, azidi kuumia na majuto. Tusiende kupata majuto haya ndugu zangu katika imani, tusiende kupata majuto haya. Pia tusiende kumlilia Allah, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Simwambie Allah, ewe Mola wetu tutoe katika moto wa Jahannam, tukirejea basi kweli sisi ni madhalimu, naomba tutoe. Lakini Allah ataambiaje? Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Allah anawaambia dumuni humu, endeleeni kuadhibika, wala msinisemeshe, msinizungumzishe. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala ametunadi katika aya, katika surati Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumalizie na hizi aya. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi mlioamini, enyi waja wangu, qul ya Muhammad, qul, waambie ewe Muhammad waja wangu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad kuambia waja wangu ambao wamefanya madhambi mpaka wamechipuka, wamedhulumu nafsi zao, wamefanya mpaka israfu katika madhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni msamehevu tena mwenye huruma. Alafu akaendelea akamwambia, wa anibu ila rabbikum, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, kimbilieni kwa Mola wenu, regeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake yeye. Min qabli an ya'tiyakumul mautu thumma la tunsarun, kabla haija kujieni mauti kisha msipate wa kuwanusuru. Turejee kwa Mola wetu. Akarudia tena Allah akasema, Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, nafuateni yale mazuri mlioteremshiwa, Qur'ani, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fuateni yale mazuri mlioteremshiwa, min qabli an ya'tiyakumul mautu baghtatan wa antum la tash'urun, kabla hamjafikwa na mauti ghafla, hali ya kuwa hamuhisi. Regeeni kwa Mola wenu, fuateni yale mema. Alafu akasema antaqula nafsu, isije ikasema nafsi siku hiyo kujutia. Sasa majuto, tuepuke majuto. Allah ametupa mauidha mazuri, turejee kwake. Isije ikasema antaqula nafsu, isije ikasema nafsi siku hiyo, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, majuto yangu kwa yale niliyofanya mapungufu katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu la minas sakhirin, na hali ya kuwa mimi nilikuwa ni katika watu wanaobeza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambiwa hivi, amna bana, nani ameenda akarudi? Mtu anauliza nani ameenda, nani amekufa akarudi akahadithia kulivyo huko. Mtu anafanya maskhara, anafanya istihza, anafanya kejeli, anajutia sasa. Au taqula, au sije ikasema nafsi siku hiyo, lau anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, lau Allah angeniongoza mimi ningekuwa katika watu wacha Mungu. Au tara aladhaba, wakati nafsi inaona adhabu, lau anna li karratan, lau mimi ningepata muda mwingine, lau ningepata muda mchache wa kurudi duniani, fa akuna minal muhsinin, ili niwe miongoni mwa watu wanaofanya mema. Ikhwata al-iman, tufanye mema kabla hatujapatwa na mauti. Turejee kwa Allah. Leo tupo wengi misikitini, hata wale ambao tulikuwa tuswali kabla Ramadhani, umekuja msikitini, kithirisha dua Allah akubakishe msikitini baada ya Ramadhani, ili tuweze kuyaepuka majuto ya siku ya Kiyama. Wallahi ni siku ngumu sana. Aya zipo nyingi, siku ngumu sana. Siku ambaye mtoto utamuona mtoto mdogo kama kijizee, utamuona kijizee. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, utaona watu kama vile walevi, lakini si walevi. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini ni adhabu ya Allah ndio kali. Utaona watu wanapepesuka. Siku nzito ndugu zangu katika imani. Istajibu li rabbikum, istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu, mjibuni Mola wenu. Haya niliyowapa Allah anashuhudia, ni wito wa Allah. Istajibu li rabbikum, muitikieni Mola wenu, min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu, kabla haijakujieni siku ambayo hakuna namna ya kuikimbia. Min Allah, tena siku hiyo itatoka kwa Allah, siku ya mwisho. Ma lakum min malja'in yawmaidhin wama lakum min nakir, siku hiyo nyinyi hamna pa kukimbilia wala hamna uwezo wa kupinga chochote katika yale mtakayofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة، اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار.
Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waqim.